Kuna ada, mazoea na takalidi ambayo yanafanywa na baadhi ya watu ambayo yapo kinyume na sheria, ni makosa. Wanapatikana watu ambao wanapiga ngoma usiku, maeneo ya pwani kule wanaitwa dakukula. Haya mambo mashallah, baadhi ya maeneo yameendelea, haya mambo hayapo, lakini miji yetu, maeneo mengine na mikoa mingine bado yapo. Huu ni uzushi na ile ni batil na ni munkar, haifai. Kwanza kupiga ngoma kwenye ile swala halifai, na wanachokifanya ma anzalallahu biha min sultan, hakuna mafundisho hayo katika Uislamu. Wamepata wapi? Wanajua wao walipoyatoa. Utaratibu wa Ramadhani haijaanza kwetu, wakati wa Mtume ilikuwepo, ngoma zilikuwepo, wapigaji walikuwepo, lakini hayo hayakufanyika, bali Mtume ameyakataza hayo. Kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni utaratibu wa kuadhini adhana mbili. Inna Bilala yuadhinu fil layl fakulu washrabu hatta yuadhina ibna umma Maktum. Kulikuwa kuna Bilal ibn Rabah alikuwa akiadhini mwanzoni, alikuwa akiadhini adhana ya kwanza ya fajiri, kisha alikuwa Ibn Ummu Maktum alikuwa akiadhini pia. Mtume anasema Bilali huwa anaadhini usiku, mtakapomsikia jamani, endeleeni kula mpaka atakapoadhini Ibn Ummu Maktum. Adhana yake hii ndio ya kuwaziwia watu kula nini, maanake wakati wa kula daku umefanya nini, umeisha. Huu ndio ulikuwa utaratibu wa kuamshwa watu kwa ajili ya kula daku. Ama mambo ya Bongo Flava kugeuzwa kwamba ni sehemu ya kuamsha watu kwa ajili ya kula daka, huku ni kuchanganya haki na batil, ambao jambo hili halifai na watu wanatakiwa walikemee hilo, na wala sioni la kawaida. Wenye watoto wao wakataze na walipige vita kwa kadiri wanavyoweza. Maal asafi pia limefanywa ni sehemu ya kitega uchumi. Tena mbaya zaidi, wengine wakiwaimba na watu pia wanatukana watu, wanaimba watu, watajaibu za watu, wanataja maneno yasiyofaa. Lakini yote na yote, ndoto zao na matarajio yao kwamba ile ni kazi. Baada ya hapo, inapoingia Ramadhani nadhani ya 25 au si ya 20, wanaanza kuzunguka mchana, wanapiga ngoma sokoni, majumbani, wanachukua ujira, malipo. Nani aliwapa ajira hiyo? Hivi nyewe mmekosa busara za kutafuta maisha mpaka mpige ngoma? Mlipata naye ni nani? Na mwingine anatoa sadaka ile eti yatakarabu ila Allah, anajikurubisha kwa Allah kwa kutoa sadaka kwa kupigiwa ngoma usiku. Hadha khusranu mubin, wallahu a'lam.
Naam.